Hivi wewe na hilo ndo la kwanza sana nilikuwa nataka kujua na nilikuuliza. Kwa tunarudia kwa ajili ya mashabiki na wasikilizaji. Wewe na Dr. Kumbuka ni kweli mna mahusiano? Like mna mtoto or something?
Ya.
Ulikutana naye vipi mpaka mkafikia kuzaa mtoto? Na situation sasa hivi ikoje?
Kumbuka, okay. Kumbuka ni tumekutana toka huko Vingunguti. Tulikuwa tunaishi wote huko kwetu kwa sababu yeye pia ni mzaliwa Vingunguti na kina Ben Pol.
Okay.
Yako tumekuwa wote.
Ben Pol pia alikuwa mnaishi naye Vingunguti.
Ya, tunaishi wote, yani mtaa mmoja, nyumba ya kwao hii hapo na ya kwetu hii hapa. Yani tumekuwa wote na tumesoma wote.
Okay.
Ya, kwa hiyo yani enzi hizo.
Kwa wewe Ben Pol na Dr. Kumbuka mmesoma wote?
Ben Pol ndo nimesoma naye, lakini Dr. Kumbuka yeye alisoma Buguruni, sisi tulisoma Vingunguti Miembeni.
Okay.
Ya, mwanzo mwisho, yani mpaka darasa la 7.
All right.
Ya.
Kwa hiyo after standard 7 ndo mkaanzisha mahusiano au ilikuwa hivi?
Ya baadaye ndo tukawa tunakutana kutana sababu wa michezo yetu sehemu, mara yule unajua anapenda shughuli. Ni mwanamume ambaye ni mchambaji ambaye yani ana mdomo sana. Kwa hiyo tukawa tumekutana huko.
Na wewe pia kwa sababu ndo mambo yako kawa mna enjoy.
Ya.
Kwa mlianzisha mahusiano mkiwa na umri wa miaka mingapi?
Tulianzisha mahusiano mimi hapa nakumbuka miaka yake siwezi kujua. Ya, ila alikuwa mkaka mkaka tu. Nilikuwa kama na miaka 15.
Ndo kaanzisha mahusiano.
Ya.
Okay. Na Dr. Kumbuka ni mwanaume wako wa kwanza?
Dr. Kumbuka sio mwanamume wangu wa kwanza. Ya.
Kwa before hapo ulikuwa na mwanaume mwingine?
Nilikuwa na mwanamume mwingine kabisa.
Pole.
Asante.
Ilikuwaje ukafikia hatua ya kupata mimba sasa?
Hatua ya kufikia mpaka kupata mimba tulikuwa tu, yani ndio hivyo, tulikuwa wapenzi karibu karibu, mwisho wa siku nikapata ujauzito wake, pia nikawa nataka kwenda kutoa kwa sababu tulikuwa tunagombana sana, yani ni mwanamume ambaye haeleweki. Lakini mwisho wa siku mama yangu mimi kabla bado hajafa akaniambia huwezi kutoa mimba kwa sababu ni makosa, kwa sababu ya haiwezekani, kwa hiyo unataka ukae na mimba.
Na ni makosa kisheria pia ya.
Kwa hiyo nikakaa naye, baadaye akawa analetaleta huduma, basi nikazaa.
Na hiyo ulikuwa na umri gani?
Ndio hapo mimi yani ndio nilikuwa na miaka 15 mpaka kuendelea kuendelea huko.
Kwa mtoto wako wa kwanza upata ukiwa na umri wa miaka 15.
Yani niko mdogo, nimezaa niko mdogo kabisa.
Ni maskini, hongera lakini pole pia.
Na mtoto wangu yuko shule, anasoma vizuri, maisha yanaendelea.
Sasa hivi ana umri gani mtoto wako?
Mtoto wangu sasa hivi yeye ana miaka 13.
13.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwaje mpaka wewe na Dr. Kumbuka mkaachana?
Hii ni mwanamume ambaye ana mambo mengi.
Sogea kwenye mic.
Ni mwanamume ambaye ni mambo mengi. Yeah.
Okay. Mambo mengi kivipi? Yani anapenda wanawake wengi au hajatulia tu mambo yake?
Yaani ni bora ingekuwa na wanawake tu. Yaani ni ana wanawake, afu pia ni msemaji msemaji. Yaani ni mwanamume Mswahili.
Anaongea ongea.
Mimi nakuwa nachoka hadi siwezi.
Pole.
Yeah. Kwa nikaamua tu kuachana naye.
Kwa hiyo
Yeah.
Kwa hiyo mtoto vipi huwa anamhudumia labda?
Yaani anamhudumia kawaida, so ile sana, yani tuseme yani anahudumia. Yaani kawaida, sababu kuna muda ambao alikuwa anamchukua mtoto wangu anakaa naye, lakini baadaye mimi nikasema ngoja nimchukue mimi mwenyewe. Unajua mtoto huwezi ukamwacha kwa baba kutokana hujui la huyo mama kufikia anakuaje. So
Na mtoto aje kulalamikia labda mama yake akufikia na matatizo?
hajawahi. Yaani huyo mamake pia hawezi kusubutu kwa sababu ananijua.
Utamfuata huko hadi ajute.
Naweza nikamfuata hata na panga, hata na matarumbeta kabisa. Nikaenda na fuso.
Aisee. Kwenda kumchamba. Okay. Kwa hiyo uliachana naye mtoto alipokuwa na umri gani?
Niliachana mtoto ala, yaani toka nimzae mtoto tukawa hatuwezi kuwa wote tena. Yeah.
Kwa hiyo niliona mara nyingi pia unakumbuka kuhusiana child support, yeye kumhudumia mtoto. Ulisha labda kumfikisha sehemu husika za sheria ili awe responsible?
Nilishawahi kumpeleka sera za mitaa, polisi, lakini baadaye pia nikaona ni uswahili sana na ni usumbufu kwa sababu mimi mwenyewe napambana kwa ajili ya mwanangu, kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya familia yangu. Mtoto wangu anaweza kula bila yeye. Hivyo.
Okay. Alright, kwa sasa hivi wewe ndio baba ndio mama.
Yeah.
Dr. Kumbuka ni mtu maarufu kidogo kwenye mtandao na ni jina kabisa ambao ukitaja Dr. Kumbuka kila mtu anamfahamu ni nani.
Unahisi jamii ambayo tunaishi inayowachukulia watu maarufu kwamba wanawahudumia watoto, wanafanya hiki na hiki, na unapokuja mtu kama wewe ambao umezaa naye unasema hudumia, yani mimi nahangaika mwenyewe. Jamii ya namna hiyo, kuna watu wanaweza kahisi unatafuta kiki au unataka kumharibia jina. Unaona, kwa mtu ambaye ni shabiki lese wa Dr. Kumbuka sasa hivi unamwambia nini?
Hapana, sitafuti kiki na wala sijakutafuta kiki. Wala siwezi kumharibia jina. Yaani ni ugomvi wetu sisi, ni tunagombana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu sio kwamba anakuwa hahudumii moja kwa moja kama nilivyokuambia awali. Huwa ananihudumia, anatoa hela, lakini ni hela ndogo ambayo haitoshi.
Kama shilingi ngapi kwa mwezi?
Yaani hapana, yani yeye hata atoage kwa mwezi. Yeye anaweza akakaa baada ya siku 3 akaamua kutuma 50,000. Hivyo.
50,000 kwa siku 3 nyingi.
Ya, lakini sasa ni ndogo sababu mimi na mahitaji yangu mengine pia lazima kama mimi akimhudumia mwanae nihudumie na mimi.
Kwa nini wakati hamna mahusiano?
Si umsaidie mtu mzazi mwenzako jamani.
Hiyo haipo hiyo. Hiyo haipo. Responsibility yake ni kwa mtoto. As long as anamtake care kwa mara tatu, kwa siku 3 anatuma 50,000, I think basi he's just on the right track. Ada analipa.
Ada analipa. Anatoa nusu na mimi natoa nusu. Mimi kinachonikwaza kwa nini yani atoe nusu na mimi nitoe nusu. Yani iko kitu ndio tunagombana, sipendi. Kwa sababu yeye ni mwanamume diva. Anatakiwa atoe yeye kama yeye.
Ngoja nimtetee, hiyo haijalishi. Unajua co-parenting. Ku-co-parent ni kuhudumia mtoto afu mnakuwa hamna mahusiano. Kisheria ni wewe nusu, yeye nusu, unless otherwise huna kazi. Ya, kwa sababu mtoto hajampata peke yake, wote wawili mmempata mtoto, mmefanya sex, mtoto kaja. Why on earth yeye kama mwanaume awe responsible fully?
Lovey Dovey.